Mpendwa rafiki, nataka nikuambie kwamba Yesu anaponya magonjwa yote. Yawezekana uko kwenye wakati mgumu kweli kweli. Yawezekana unapitia shida kubwa sana ya magonjwa. Magonjwa imekutatiza, imekutesa kwa miaka mingi sana. Kila ukitafakari unakosa majibu. Umezunguka hospitali zote na daktari amekuambia hutapona. Nataka nikwambie kwamba maneno ya daktari sio maneno ya Mungu. Mungu ni zaidi ya madaktari. Anaitwa daktari wa madaktari. Atakuponya siku ya leo. Katika Biblia Luka sura yake ya 4 na mstari wake wa 17 inasema, akapewa chuo cha nabii Isaya, akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa, Roho ya Bwana i juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri wanyenyekevu habari njema, amenituma kutangazia wafungwa habari ya kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru walioteswa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Mungu ni Mungu wa wote wenye mwili, na kwake hakuna jambo gumu, yote yawezekana. Mpendwa wangu unanitazama, amini kwamba yote yawezekana kwa Yesu. Yesu alipoenda Nazareti, akaingia katika hekalu, katika sinagogi, akachukua chuo cha nabii Isaya, akasoma mahali ambapo pameandikwa, Roho ya Bwana i juu yangu, kwa sababu amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kutangazia wafungwa habari ya kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona. Yumkini umefungwa katika vifungo vya familia yako. Yumkini umefungwa kabisa na shetani, na kila ukijaribu kutafuta njia ya kujinasua haiwezekani. Nataka nikutangazie kwamba Yesu alikuja kufungua waliofungwa, na wewe atakufungua kupitia maombi ambayo tutaomba pamoja nawe kwenye mtandao. Anasema alikuja kuacha huru walioteswa na shetani. Umeteswa na magonjwa, umeteswa na shida mbalimbali, umeteswa na magumu ya kila namna. Yesu atakuweka huru siku ya leo. Utafunguliwa kutoka katika vifungo vilivyokusumbua. Yawezekana kuna magonjwa mazito ambayo yanakukosesha usingizi. Unakesha unalia, unakesha unawaza, unajiuliza watoto tawaacha na nani? Unajiuliza leo ukifa leo watoto wako watabaki na nani? Nataka nikutangazie kwamba hautakufa. Maana neno la Mungu linasema hatutakufa, tutaishi tukashuhudie matendo makuu ya Mungu. Mungu atusaidie na Mungu akubariki sana. Mungu akupe uzima na Mungu akupe afya njema. Naongea na wewe binti uliyeachwa, uliyekataliwa na mchumba. Naongea na wewe baba uliyeachwa na mke wako. Naongea na wewe mpendwa unayenitazama lakini unasumbuka na magonjwa. Nataka nikwambie kwamba Yesu alikuja ili kuziharibu kazi za shetani. Haijalishi ni magonjwa ya aina gani inayokusumbua, Yesu atakuponya sasa hivi. Labda ni magonjwa ya kansa, labda ni magonjwa ya kisukari, labda ni magonjwa ya uti wa mgongo, labda ni magonjwa ya kiuno, labda ni magonjwa ya ukimwi, labda ni magonjwa magumu na mazito ambayo ukitafakari unajiuliza itakuwa namna gani. Nataka nikwambie kwamba magonjwa yako sio makubwa kuliko jina la Yesu. Jina la Yesu ni kubwa kuliko magonjwa yanayokusumbua. Kwa hiyo Yesu akuponye na akupe afya njema katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Nataka niombe pamoja na wewe kwa muda huu. Wewe unanitazama, utaweka mkono wako kwenye kifua namna hii na utakuwa unaomba pamoja na mimi, na ukiamini kwamba maombi haya yatafanya jambo katika maisha yako, Tayari lile jambo limekuwa la kwako. Ukiamini kwamba maneno haya yametumwa ili yakuponye magonjwa yanayokusumbua, tayari uponyaji umekuwa wa kwako. Hivyo mimi tu nitaomba, lakini Yesu atakushughulikia, atakuponya na utakuwa mzima katika jina la Yesu Kristo. Sijui mahali upo, labda uko bara la Afrika au uko sehemu zingine za Ulaya, Marekani, Asia au Oceania, lakini nataka nikutangazie kwamba jina la Yesu litakugusa pale pale ulipo, nao utajisikia kupona na utakuwa na afya njema katika jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu, niko mbele za uso wako, ninakushukuru kwa ajili ya mtazamaji wangu anayenitazama katika kipindi hiki cha Shambani mwa Bwana. Ninamwombea Mungu umponye kwa uweza na nguvu zako. Neema ya Goligota imfungue, magonjwa yatoke katika jina la Yesu. Tunatangaza utukufu na nguvu zako zitawale. Asante kumponya mama huyu na kumponya ndugu huyu, awe mzima kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mpendwa, tayari Yesu amekugusa na umepokea uponyaji. Amini kwamba yale magonjwa hayatakusumbua tena. Futa kwenye ufahamu wako, futa kwenye akili yako. Yesu aingie katika maisha yako kukuponya magonjwa haya katika jina la Yesu Kristo. Amen.